Tuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujalie ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba Ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tulio
Kwamba
kwamba mwanao ni mfalme wetu, kwa mateso na msalaba wake, utufikishe kwenye utukufu. Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, Moyo safi wa Bikira Maria, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, msimamizi wa parokia yetu, Mtakatifu Vincent wa Paulo, roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani.
Utuhurumie. Utuombee. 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 Amina.
Roho za marehemu wote walio mchangani wapate uzima kwa Mungu apumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Sisi
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Sadaka ya Misa Takatifu kwa heshima ya Bikira Maria na ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tasikia katika Injili imani ya mtu mmoja ambayo inamfanya na inamsukuma kwenda mbele ya Yesu na kuomba msaada wa kuponywa kwa mtu naye. Imani hiyo ndiyo tunaiona kwa Bikira Maria. Malaika Gabriel alipompelekea ujumbe wa Mungu, alipokea ujumbe wa imani, na mwisho akasema, mimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ndugu zangu, tukiwa na imani yote yanawezekana kwa Mungu. Tukiwa na imani ni ushuhuda kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Tuombe kwa maombezi matukufu ya Bikira Maria kadri ya imani ambayo tumejaliwa sisi sote bure kutoka kwake Mungu mwenyewe, basi tutumie katika kujenga mahusiano mema na Mungu kama vile Bikira Maria alivyofanya. Pamoja na nia tulizonazo, tuzani vyema wenzetu katika nia zao. Kumshukuru Mungu kwa siku ya kuzaliwa kwa Reverend Lucas na umri aliofikia ngazi ya 5. Tunamwombea afya njema na umri mrefu. Mungu azidi kumbariki katika maisha yake. Mungu na familia ya Reverend Lucas. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kufikisha miaka 45 ya ndoa yao. Wanazidi kumwomba Mungu awajalie afya njema, amani katika familia yao. Kuombea pumziko la amani marehemu Teresia Amani, James Joaquin, Jam James, Restuta Ibura, John Msote, Peter Kakamba na marehemu wote wa ukoo wa Mandeme na Wasofe. Mungu na Mkristo mmoja marehemu Deodata Filomena Simlembe, Monica na Nduzia, Nicholas na Kambale na marehemu wote wa ukoo wa Nakambale, Simlembe na Nandika. Kwa marehemu wote raha milele uwape, e Bwana,
Na mwanga
wastarehe kwa amani. Basi tunapoadhimisha sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu basi pamoja na wenzetu ambao siku ya leo kwa namna ya pekee wanaadhimisha matukio mbalimbali. Kwa nafasi ya kwanza ambayo ni Mkristo mwenzetu anakumbuka siku yake ya kuzaliwa, lakini mwingine ni kuadhimisha siku ambapo anakumbuka miaka 45 ya ndoa yao. Basi tuwaweke mikono Mwenyezi Mungu ili katika siku ya pekee basi waanze upya kwa neema za Mungu mwenyewe.
Zetu tustahilishwe kuadhimisha daima kwa amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
Kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, utusaidie katika udhaifu wetu, ili sisi tunaoadhimisha kumbukumbu ya mzazi mtakatifu wa Mungu tuondokane na maovu yetu kwa msaada wa maombezi yake, na watumishi wako wanapokumbuka miaka 45 ya ndoa yao, uzidi kuimarisha katika kifungo cha umoja na mapenzi yako na kuwajalia amani kutoka kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa, miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usivyovijaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizeituni na mizeituni usiyoipanda wewe. Nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze, usije ukamsahau Bwana Mungu aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Nawe Bwana Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake, Daudi na uzao wake hata milele.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Alleluia, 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 alleluia. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mtu mmoja alimjia Yesu akampigia magoti akasema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Imani ni zawadi ya bure ya Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo kila mmoja anapewa. Na tunasema imani ni lugha ya kuwasiliana kati ya mwanadamu na Mungu. Na usikia hapa sehemu ya Injili, Yesu kama anadai vitu au anadai mapato ya imani kutoka kwa wao wafuasi wake, kutoka kwa mitume. Kwa nini anadai? Anadai kwa sababu ilitakiwa waonyeshe, akijua kwamba tayari wameshapewa, tayari wameshapewa. Kwa hiyo inatakiwa waonyeshe, kwa sababu hiyo ni zawadi ambayo imepewa, inatakiwa ionekane inatumika. Hali kadhalika kwenye kuishi, yawe maisha ya ndoa au maisha tu ya kawaida, maisha ambayo yaongozwa na imani ni maisha ambayo mara nyingi yanakuwa ni ya lawama. Ndio maana naweza kusema hivi, huyu ni mpagani au ni Mkristo? Yaani kwamba wanadai kitu fulani. Mfano mtu anasema utambulishe jina, mimi naitwa Reuben. Kwa hiyo watu tayari wana mawazo ya Reuben kwenye Biblia. Anasema Reuben kwenye Biblia alikuwa hivi. Sasa huyu Reuben yupi? Huyu ni Reuben Muhammadani au Reuben yupi? Kwa hiyo wanapata shida kwa sababu wanataka waone nini? Waone matunda. Hali kadhalika hata mzazi naye anataka aone matunda, kwa sababu anajua kuna kitu gani ambacho mimi sikuweka ndani ya huyu mtu. Mbona hapa itakiwa sasa nione matunda ya kile nilichokuwa nimempa. Lakini hii imani ndio huwa inaanzisha maisha. Imani inaanzisha maisha. Sasa kwa mfano mke na mume, mimi muda mwingine najiuliza hii mixer hii iliyopo. Yaani huyu anawaza yake na huyu anawaza yake. Lakini watu wanaweza kukaa mpaka miaka 20. Muda mwingine mimi nikikaa tu na mtu siku mbili tatu tunaweza tukaanza mitazamo ikawa tofauti. Lakini hii mixer ya kwenye ndoa, yaani hii inahitaji imani kweli. Bila imani ni ngumu, yaani kwamba una hakika kabisa chakula hiki kilichopikwa na mwenzangu hakina sumu. Yaani unakuwa na hakika kila siku, kuanzia chai ya asubuhi, chakula cha mchana, hata nguo, kwamba hizi nguo hizi hazijawekewa upupu. Yaani una imani hiyo. Alafu muda mwingine hata uikagui labda unaivaa tu, unajua kabisa hii kaiandaa hii, nitatoka tu kwa nitaenda huko basi. Na watu wakasema umependeza, na wewe unasema ungejua sio mimi, ni mke wangu. Kwa sababu ya ile imani na kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba imani inaongoza maisha ya mtu mahali popote. Lakini hii imani ina sifa moja kubwa, yaani ni sawa na kutembea kwenye giza au kwenye kichaka ambacho wewe kama wewe hujui unakwenda kuishia, Ila yule ambaye anakuongoza nenda huko ndo anajua unakwenda kufanya nini, kuishia. Na ndivyo hivyo hata kwenye maisha ya ndoa. Leo inakuwa miaka 45 ya ndoa, si ndio? Sasa mwingine ukimwambia miaka 45 ya ndoa anakuuliza hamjachokana? Yaani ndio hivyo, kwa sababu calculations. Leo mtu anaingia kwenye ndoa na calculations zake, yaani ana hesabu hesabu zake, yaani umuone kabisa huyu ana miaka 10 kwenye ndoa, yaani unamuona kabisa, yaani unamkadiria kabisa. Siku moja niliwapaga hapa mfano hapa, niwaambia mara moja yule Fred ile Vunja Bei yule, sasa namuita Fred sio Vunja Bei. Yule siku moja alikuwa anaongea akasemeje, walikuwa wanamuhoji kwenye si Jambo TV si ni nini, wakanaambia bwana, unaonekana wewe zawadi zako za ndoa unatoa kulingana na idadi ya watu utakao kuishi. Akaambia ni ukweli, mimi nikimpatia mtu zawadi ya milioni 1 hii ndoa ya mwaka huu mmoja, nikitoa zawadi ya milioni 2 najua hii ndoa ya miaka hii miwili, nikitoa zawadi ya milioni 3 yani ndoa ya miaka 3. Kwa hiyo ukiona mimi nimetoa zawadi inaendana na miaka watu watakaoishi. Sasa unajua inasema yes, washikaji zangu nawafahamu. Mimi nawafahamu, nifanya nawafahamu kwamba huyu kwenye ndoa huyu miaka 2 hapo. Kwamba unajua kabisa wewe huyu. Kwa hiyo kwa milioni sema kuna wengine unamuona kabisa nikitoa milioni 10, yaani unamuona huyu miaka 10 hivi inakwenda. Kwa hata 20 mimi natoa hadi milioni 20 nikitoa, yaani najua kabisa huyu ni wa kuendelea, lakini huyu hapana. Kwa hiyo kwa sababu ya hesabu, kwa sababu ya hesabu. Kumbe unapoingia kama unaongozwa na imani, anayekujua unakotaka kwenda kufika ni yule ambaye amekupa hiyo zawadi. Ila wewe ukisema hivi huyu wakati wote mimi anaweza akaniacha, au huyu wakati wote anaweza akanikimbia, au huyu wakati wote anaweza akafa. Na sasa hivi ndio mbaya zaidi, wanawake anajua kwamba wanaume wanatangulia kufa, si ndio? Kwa hiyo mtu anakuambia chukua chako mapema, huyu andika hapa, andika hapa, hii itakuwa yangu, andika hii itakuwa ya watoto. Huyu anajua kabisa huyu jamaa atakufa, huyu jamaa akifa asiniachie vurugu huku nyuma, mambo yaeleweke mapema. Hayo ni maisha ambayo hayaonyeshi nini? Imani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwelekee Mwenyezi Mungu tukimuomba kwa maombezi ya Bikira Maria. Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, umjalie Baba Mtakatifu neema za kuliongoza kanisa kwa unyenyekevu na mapendo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, ongeza miito katika nyumba za watawa ili watoe huduma bora katika kanisa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Bikira Maria, Wakristo watamani zaidi kuwa matajiri katika imani, mapendo na matumaini, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, marehemu wasamehewe na kukaribishwa furahini mwako, e Bwana.
Twakuomba utusikie. Tunakuomba upokee shukurani wanazokutolea watumishi wako wanapokumbuka siku yake ya kuzaliwa na kutimiza miaka 50 ya uhai uliozidi kumjalia, na upokee shukurani wanazokutolea wanandoa wanapotimiza miaka 45 ya ndoa yao. E Bwana. E Mungu, maisha yetu yamo mikononi mwako kama vile Bikira Maria alivyojiachia mikononi mwako. Tumekutolea maombi yetu tuliyothubutu kuyataja na yale yote yaliyomo mioyoni mwetu. Yapokea yote kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Zaeni matunda mema, zaeni yenye baraka, zaeni matunda mema, zaeni, zaeni na Bwana.
Huyu bibi huyu hawezi kutembea. Sasa usimame bibi. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unatujalia sisi zawadi kubwa katika maisha yetu, zawadi ya uhai, zawadi ya nguvu na afya njema. Kwa njia hizo zote unatufanya sisi tuendelee kukutumikia wewe. Tunakuomba kwa wema wako ubariki mavazi haya watumishi wako wanaokutolea kama shukrani katika kumbukumbu ya ndoa yao. Waimarishe siku zote katika kifungo cha mapendo, waweze kusaidiana katika safari ya kutumikia wewe na wakutukuze wewe katika maisha hapa duniani, ili mwisho mwishoni washiriki heri ya uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Asante sana. Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, kwa maana ufalme wako umekamilika tunakutolea ni kazi za mikono yako. Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, kwa maana ufalme wako umekamilika. Bwana Mungu matendo matunda ya Bwana kwa Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka
Kwa sifa kwa manufaa na ya kanisa lake. E Bwana, tunapoadhimisha kumbukumbu ya uzazi wa mwanao, tunakuomba ili kwa neema yako dhabihu tunayokutolea itufanye sisi wenyewe kuwa kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, kukukiri wewe mtukufu kwa yote unayoyatenda katika watakatifu wote, hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri, kuitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe wenye shukrani. Kweli umetenda mambo makuu kote duniani, ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne hata karne, pale ambapo kwa kutazama unyonge wa mjakazi wako ulimtoa kwa njia yake mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia vimejaa utukufu wako. Hosana juu. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Ee Bwana wetu, natangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapo. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mcha Mungu Stefano Musomba na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, hasa tunawakumbuka katika sadaka hii ya misa, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe
makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Siku hizi tunashikana mikono, tunashikana mikono.
Amen.
Roho ya Kristo nitakase.
Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifariji, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu anishinde. Saa ya kufa kwangu uniamuru kwako pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Tuombe. E Bwana, baada ya kushirikishwa ukombozi wa milele, tunakusihi ili sisi tunaoadhimisha kumbukumbu ya mzazi wa mwanao tufurahie utimilifu wa neema yako na tujisikie kuongezewa daima baraka za wokovu wako. Na watumishi wako wanapoikumbuka kwa namna ya pekee miaka 40 ya ndoa yao na siku ya kuzaliwa kwao, wafanye daima wadumu katika neema zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Basi napenda kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu. Nimefurahi mwingine na miaka 50. Ingawa kusema mimi nilikuwa namuuliza hapa, namuuliza huyo sawa, anaongea kwa Kisukuma, namuuliza how old is Madam Ken? Anaambia 50 years. Lakini huko aliniambia sio, nimeandika mwaka sijui ya ngapi ngapi, sijui yake, anza kuhesabu kwa nini? Kwa hiyo namshukuru Mungu huyu anajua hata baba yake miaka mingapi. Wengine hata mtoto hajui. Leo muuliza, yaani hakuhitaji kufikiria sana 50 years. Kwa hiyo tunashukuru kwa miaka Mungu ambayo ametupa. Lakini miaka hiyo inabidi miaka ikumbuke miaka ya ndoa, si ndio? Yaani miaka ulionayo wewe kumbuka miaka ya ndoa ya baba na mama. Si ndio mzee Reuben? Eh? Wewe sasa hivi unaitwa mzee Reuben. Kwa hiyo maana yake lazima upambane, yaani ukiangalia miaka, yaani leo kama una miaka 50 ndani ya ndoa, na maana wewe lazima upambane, ujue kabisa lifespan inakuja. Sasa kama lifespan ni kubwa, unatakiwa kuishi kwa imani. Lakini pia tunashukuru kwa miaka 45 ya ndoa ya Vangvang na Helena Msukuma. Hapo walikutana Mkongo na Msukuma. Basi bila shaka wewe ukutaka chako, ungekuwa unataka chako Vangvang asingewepo mpaka leo. Wangekuwa washagawana chako ameshaenda Usukumani. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi basi tunatupa mfano wa maisha, tunatupa mfano wa maisha. Hata wakija hapa kwenye ndoa na miaka 5 6, wanasema nimechoka, na sasa kuna wenzako na miaka 50 wamo. Au kijana anakuja anasema mimi naona maisha siyaelewi, na sasa wenzako na miaka 50 ya kuishi. Kwa hiyo basi Mungu aendelee kuwatunza na azidi kuwajalia maisha marefu na baraka katika maisha yenu. Asanteni sana. Basi tuwaimbie Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Sasa tukitoka nje, naomba tupige picha. Haya maua tumeyapanda, tuyatembeni haya. Kuna wengine wanafungaga ndoa mpaka ndo waombe, naomba mpige picha kwenye haya maua huko nje, hata kama tumeyanunua vizuri huko nje, tukitoka tupige picha wote hapo. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nendeni na amani. Nawatakia siku njema.